Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Amina. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutujalia fursa tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika uwanja huu kwa lengo la kufanya ibada kubwa ya kumwomba yeye. Hii kwetu ni neema kubwa na ni fahari, na tunao wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Leo ni siku ya Ijumaa, imebakia siku ya kesho tu. Siku ya Jumapili ndiyo siku ya jambo letu kubwa. Bila shaka ni jambo ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa hamu. Huenda kupitia jambo lile, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda ikawa ndiyo sababu ya sisi kuishi maisha ya faraja mpaka mwisho wa umri wetu, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Na huenda wengine wetu ikawa ndiyo sababu ya kufungua ukurasa mpya katika maisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Kama ambavyo tumekuwa tukitangaziana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab, tunayo dua inayoitwa Dua Jibril. Ni dua mbili hizi, na zote alifundishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika Jibril. Moja alifundishwa katika safari ya Israi na Mi'raj, na nyingine alifundishwa pale alipomaliza kuswali rakaa mbili katika eneo linaloitwa Makamu Ibrahim. Wanawazuoni wakaziunganisha dua hizi mbili, kukapatikana kitabu kizima kinachoitwa Dua Jibril. Dua hii ndugu zangu, asije akatokea hata mmoja kudharau au kudogesha. Kikubwa kuanzia hivi sasa, anza kuweka nia kwamba ninakusudia kwenda kutatua shida zangu kupitia dua ya kesho kutwa. Weka nia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote ya kiibada yanakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia. Na dua ni ibada, lazima iingiwe na nia. Dua isipoingiwa na nia haina majibu. Ukanyanyua mikono ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama haukukusudia, kama haukuweka nia, dua yako inakuwa ni habaan manthura, ni sawasawa na vumbi linalopeperushwa na upepo. Kwa lazima tuweke nia. Kuna kauli inayosema kam min amalin saghirin tukabbiruhu niyya Ni mara ngapi mtu amefanya ibada ndogo, lakini kwa sababu ya uzuri wa nia Mwenyezi Mungu anaikuza ile ibada inakuwa kubwa. Mara ngapi mtu anafanya jambo dogo, kwa sababu ya uzuri wa nia Allah Subhanahu wa Ta'ala analikuza lile jambo linakuwa kubwa. Lakini mafhumu almukhalafa, kinyume chake, kam min amalin kabirin tusaghiruhu niyya, ni mara ngapi mtu kafanya ibada kubwa au jambo kubwa, kwa sababu ya ubaya wa nia Mwenyezi Mungu lile jambo analidogesha. Allah hatoangalia umesoma dua lisali moja, masaa mawili au masaa matatu, anaangalia umeitengeneza nia katika huko kuomba kwako. Ukiifanya vizuri nia, hata ukiomba dua ya dakika moja tu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikuza hiyo dua. Kwa hiyo ningelipendelea katika hii dua tunayoifanya kesho kutwa, dua Jibrilu alayhi salam, kila mmoja kuanzia sasa aweke nia, aifanye vizuri nia yake, aitengeneze nia yake kwamba mimi sitoki nyumbani na kwenda huko kwenye dua isipokuwa namkusudia Allah kwa ibada kubwa ya kuomba, na ninatarajia matatizo yangu Allah peke yake ndiyo anakwenda kuyaondosha. Ukifanya hivyo utakuwa umekusudia vizuri, utakuwa umenuia vizuri, na dua itakuwa na majibu ya haraka sana. Hilo jambo la kwanza ambalo ndio nakuombeni. Lakini utakapofika mahala hapa, jitahidi sana hudhuru nia, kuihudhurisha nia, fikra zako, mawazo yako, akili yako yote iwe mahala hapa. Yani jaalia kama kana kwamba uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikra zisiwe kwingine, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia watu wengi, mtu anakuwepo hapa lakini fikra zake, akili yake, mawazo yake yako kwingine. Wallahi dua yako itakuwa ni habaan manthura, ni sawasawa na vumbi linalopeperushwa. Namna lisivyomnufaisha binadamu ndivyo ambavyo wewe hautonufaika na dua. Dua hii nilikuambieni Jumapili iliyopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofundishwa alimuuliza Jibril alaihi salam an thawabi hadha dua, kuhusiana na thawabu za dua hii. Na nikakuelezeni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pupa yake ya mwanzo ilikuwa nkutaka kujua umati wangu wanapata faida gani akhera kupitia dua hii. Ndiyo pupa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaala Jibril an thawabi hadha dua, ndio maana ukaona akamuuliza Jibril kuhusiana na thawabu za dua hii. Jibrilu alayhi salamu akamjibu Mtume akamwambia, ya Muhammadun laqad sa'altani an shay'in la aqdiru ala wasfihi, kwa hakika umeniuliza kunako jambo ambalo mimi siwezi kulitolea wasifu wake. Sasa ikiwa Jibril anashindwa kulitolea wasifu jambo, jua kwamba jambo hilo ni hasu, jambo hilo ni maalumu, jambo hilo haifai kupuuzwa, ni jambo kubwa. Mtume ataka ajue thawabu za dua hii tutakayoisoma kesho kutwa. Jibril anamwambia, ya Muhammadun laqad sa'altani an shay'in la aqdiru ala wasfihi, kwa hakika umeniuliza kunako jambo ambalo siwezi kulitolea wasifu wake. Wala ya'lamu qadrahu illa Allah, na wala hakuna anayejua kiwango chake, kipimo chake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, ya Muhammadun, ewe Muhammad, lau sarat dunya, lau sarat ashjaru dunya aqlaman, lau kama itakuwa hii miti yote ya duniani ni kalamu ya kuandikia thawabu za dua hii, walbiharu midadan, na hizi bahari zote za duniani zikageuka zikawa wino wa kuandikia thawabu za dua hii, Wal khalaiqu kutaban, na viumbe wote wakageuka wakawa ndio waandishi wa kuandika thawabu za dua hii. Lam yaqdiru ala thawabi qari'i hadha dua, hawatoweza kuandika thawabu za mwenye kuisoma dua hii au mwenye kusomewa dua hii. Halafu leo mtu atakuja kwenye dua hii kama vile kujaribu ati dua yenye uzito mfano wa hivi, mtu atakuja kama vile kujaribu. Usije kujaribu. Allah subhanahu wa ta'ala hajaribiwi, na hasa kwenye mambo makubwa mfano wa haya. Njoo ukiwa na unaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza mambo yako. Njoo ukiwa unaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Usije kujaribu. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala amesema, uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Lam yaftah baba dua wa yaghliqa anhu baba alijaba, haiwezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala afungue mlango wa majibu kisha afungue mlango wa dua kisha mlango wa majibu aufunge. Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na dua hii sio kwamba tunaanza kuisoma kesho kutwa. Ilikuwa haijawahi kusomwa hapa Mwanza tu, lakini huko nyuma tumekuwa tukiitumia sana, na hasa kwa wale watu wanaotuijia private. Tumekuwa tukiiweka katika matibabu ya private. Kila unayemsomea, kuna mwingine anamaliza siku 3 kisha anakuletea majibu, anasema Sheikh, alhamdulillah, zawadi yangu hii hapa. Lile jambo ambalo tulikuwa tunalishughulikia kupitia dua limekuwa. Mwingine analeta majibu baada ya wiki moja, kuna mwingine analeta majibu baada ya wiki mbili. Hivi ndivyo inavyotuambia experience kwamba dua Jibril ikisomwa vizuri kwa msomaji na yule mwenye kusomewa akawa na imani, akawa na yakini na fikra zake akazituliza zikawa pale, majibu yake wallahi ni ndani ya siku 3, ni ndani ya wiki moja, ni ndani ya wiki mbili. Hivyo ndivyo inavyotuambia experience. Sio kwamba tunapanga sisi majibu, hatupangi sisi. Mtume anasema minna dua wa min Allahi lijaba. Jukumu tulilopewa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala ni jukumu la kuomba dua, lakini mwenye kazi ya kujibu ni nani? Ni Allah. Isipokuwa experience inatuonyesha kwamba hii dua mara tunapoisoma huwa ni siku 3, ni siku 7 au wiki 2. Alimuradi tu vigezo na masharti vizingatiwe katika dua hii. Ndugu zangu, miongoni mwa maajabu ya dua hii, la yuqra'u ala abdin arada itqahu illa a'taqahu Allah, hasomewi mja yoyote ambaye anaishi katika mazingira ya utumwa na akataka aachwe huru na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfanya kuwa huru mtu yule. Na mimi ninaamini Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa kichawi, tusemeni inshallah. Anakwenda kutugomboa kutoka katika utumwa wa miguso ya kishaitani, tusemeni inshallah. Anakwenda kutukomboa kutoka katika utumwa wa hasadi na vijicho, tusemeni inshallah. Dua hii siyo dua ya kukosa. Lakini miongoni mwa maajabu ya dua hii tunaambiwa wala yuqra'u ala maghmumi illa faraja Allahu hammahu wa ghammahu, hasomewi mwenye dhiki, hasomewi mwenye shida, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfariji shida yake. Na mimi naamini Allah anakwenda kutufariji, tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Wala taliba hajatan illa qadahu Allahu hajatahu, wala hasomewi mwenye kutaka kukidhiwa haja na Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah atamkidhia haja yake. Na mimi naamini Allah anakwenda kutukidhia haja zetu, tusemeni inshallah.
Tena tukaambiwa wala yuqra'u ala ja'iin au atishani illa at'amahu Allahu wa saqahu, hasomewi mwenye njaa, hasomewi mwenye kiu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamlisha na kumnywesha. Yaani hii inamaanisha nini kwa wale ambao maisha yao ni magumu? Akipata breakfast hajui mchana atakula nini, akipata chakula cha mchana hajui usiku atakula nini. Ukisomewa dua hii na wewe ukawa una imani na una yakini na umetuliza fikra zako na umejibwaga kikweli kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama una dhiki ya maisha, Allah atakulisha, Allah atakunywesha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua hii atulishe na atunyweshe. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Wala mashhurun illa abtala Allahu sihrahu, hasomewi aliyerogwa, Allah atabatilisha ule uchawi. Wala maaqud, wala aliyefungwa mafundo ya kichawi, illa hallahu Allah, isipokuwa Allah atamfungua hayo mafundo ya kichawi. Wayaj'alu ba'da al-usri yusra, na Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito kuwa wepesi. Mimi naamini Allah subhanahu wa ta'ala yale mazito tulionayo siku hiyo anakwenda kuyageuza yanakuwa mepesi. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Allah anakwenda kuangamiza wachawi kama vile alivyomwangamiza Afriti minal jini. Tusemeni amin. Amina. Anakwenda kuuzima moto wa uadui kama alivyolizima lile jinga la moto la Afriti minal jini. Tusemeni amin. Amina. Kwa hiyo inshallah tujiandae kwa ajili ya hilo. Lakini pia tulisema kutumia dawa ni kitu muhimu sana. Na ukitaka kujua kwamba kutumia dawa ni jambo muhimu, hebu tazama kile kisa cha Nabiyullahi Yunus alayhi salam alipomezwa na chewa, akawa katika viza vitatu: kiza cha bahari, kiza cha samaki na kiza cha usiku. Cha kwanza alichokifanya ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua. Hilo ndilo jambo namba moja. Kwa nini? Kwa sababu mponyaji ni nani? Kwa lazima aombwe. Kwa hiyo dua ndiyo namba moja. Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu akamsikia. Yule samaki akapewa ilham, akashushiwa waha yule samaki, akafunuliwa, akaenda mpaka ufukweni, akamtema Yunus. Baada ya kuwa Yunus ametemwa, hakutoka akiwa mzima wa afya, alikuwa goigoi, alikuwa mgonjwa. Allah akasema sasa kwa tatizo hili la ugoigoi na ugonjwa kuna haja ya kutumia dawa. Hii ndiyo maana ya kusema likulli da'in dawau, kila ugonjwa una dawa, kila tatizo lina ufumbuzi wake. Fa idha usiba dawau daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na tatizo lile, tatizo huwa linaondoka kwa idhini ya nani? Kwa pale tena Allah hakutaka aombe Yunus, akamuoteshea mti unaoitwa yaqatin, kisha akamwelekeza autumie vipi. Ikawa ni sababu ya afya ya Nabiyullah Yunus kurejea kama ilivyokuwa mara ya kwanza, akapona akawa mzima wa afya. Kwa pana umuhimu wa kutumia dawa. Tulisema tutazindua mafuta bora yanayoitwa Zainayasi, mafuta ambayo yanatokana na mimea minane. Mimea saba ni kutoka Mashariki ya Kati na mmea mmoja ni kutoka Amerika ya Kaskazini. Mimea minane hii. Hii mimea imekamuliwa kukapatikana kitu kinachoitwa Zainayasi. Kama ulirogwa maradhi, tutakuelekeza insha Allah Zainayasi unaitumia vipi ili upate kupona maradhi yako. Kila mtu ataelekezwa kutokana na tatizo alilonalo. Lakini kama una miguso ya kishaitani, mashaitani wamekusumbua sana na huenda umehangaika mashariki mwa ardhi na magharibi yake, kaskazini na kusini yake, na umekushamaliza waganga na waganguzi, umesacrifice muda wako na pesa mpaka imefikia hadi umekata tamaa, bora ukae na hayo mashaitani uyafuge. Tutakuelekeza Zainayasi unaitumia vipi kwa ajili ya kuyaondosha mashaitani hayo. Ni dawa ilikushawahi kutolewa na ilifanya vizuri sana, na awamu hii ubora ni zaidi ya vile ilivyokuwa mara ya kwanza. Naamini itafanya vizuri kuliko ilivyofanya vizuri mara ya kwanza, tusemeni inshallah. Lakini wapo ambao wana ugumu katika utafutaji. Sio kila anayetafuta kisha akakwama sababu zinakuwa ni za kawaida. Wakati mwingine ni nguvu za giza. Yawezekana ikawa ni miguso ya kichawi au ni miguso ya kishaitani. Kama kweli unakwamishwa na matatizo haya, pia nitakuelekeza ukiipata Zainayasi uitumie vipi kwa ajili ya kuondosha awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyokuzuia kufikia mafanikio katika utafutaji wako. Pia wewe nitakuelekeza, wewe ambaye una ugumu katika utafutaji. Lakini kuna baadhi ya watu wamehusudiwa kwenye biashara zao, biashara zao zimefungwa, biashara zao zimeharibiwa. Kuna namna ya kuitumia Zainayasi ili Allah akufanyie wepesi katika biashara yako. Kama umeharibiwa biashara bana, siku hadi siku utakuwa una drop, unakosa, unamaliza mtaji, unakopa huku unaweka mtaji unamalizika, unachukua huku unaweka mtaji unamalizika, wenye kukudai wanakuwa ni wengi. Matokeo yake, kwa sababu wanaijua ofisi unaifunga, kwa sababu unajua watu wanafahamu ninapopatikana, watakuja kunidai. Lakini wakati mwingine inakuwa ni awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, ni vipingamizi vinavyosababishwa na miguso ya kichawi au vipingamizi vinavyosababishwa na miguso ya kishaitani. Pia wewe nitakuelekeza unaitumia vipi Zainayasi katika biashara kuondosha vipingamizi hivi. Lakini kuna mwingine yeye hana haja na biashara, haumwi, pesa anazo, lakini yeye analilia ndoa tu, awe ni mume awe ni mke. Miguso ya kichawi bana na miguso ya kishetani ikitawala katika mlango wa mahusiano, ndoa utaisikia kwa jirani. Na kama imebahatika umeolewa, ile ndoa yako itakuwa ni baitur rahil wan nizai wal firaq, ni nyumba ya kuzozana, kugombana na kufarakana siku zote, lakini mwisho wake si mzuri, mwisho wake mtakuja kuachana. Pia wale ambao wana matatizo mfano wa hayo, tutawaelekeza Zainayasi waitumie vipi ili Allah subhanahu wa ta'ala atengeneze mahusiano katika ndoa yao. Lakini pia kuna mtu mwingine anaweza kuwa amesoma. Tumewahi kuwashuhudia watu wana degree zao, mwingine anazo degree mbili masters, mwingine mpaka kafikia kiwango cha PhD, vyeti vyake vizuri, amekwishawahi kufanya kazi mahala fulani, ana experience katika kufanya kazi, lakini yeye kazi yake ni kufukuzwa tu. Na kishafukuzwa sasa, kila anapofanya application ya kuomba kazi haajiriwi. Tatizo mfano wa hili linaweza kawa ni la kawaida, lakini wakati mwingine linaweza likawa khawariqu lilada, sio la kawaida. Inaweza ikawa ni miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani. Ukiipata Zainayasi pia nitakuelekeza unaitumia vipi kwa ajili ya kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini wapo watu ambao ahadi zao hazikamiliki. Hivi unafanikiwaje katika maisha kama ahadi hazikamiliki?
Ili ufanikiwe kwenye maisha lazima ahadi zikamilike. Sasa wapo watu ambao wanaahidiwa mambo mazuri kweli kweli, na lau zile ahadi zingekamilika wangekuwa wanazungumza habari nyingine katika maisha haya. Lakini kila anapoahidiwa mtu ahadi haikamiliki. Pia kuna namna ya kuitumia Zainayasi ili kuiweka milango yako ya ahadi sawasawa, ahadi zako zipate kukamilika. Pia nitakuelekeza utaitumiaje Zainayasi. Katika mafuta yetu ya Zainayasi, mti wa kwanza ulioingia ni mti unaoitwa Udu Salib. Kuna baadhi ya watu huwa wanadhani tunajitajia tu haya majina. Hii dawa ya kwanza hii, nenda hata pale kwa Bwana Hussein Sizia, mwambie nataka Udi Salib, atakupa. Ni vitu ambavyo vipo, sio kwamba havipo. Maki mtu asije akasema Sheikh Abu Jada atamka maneno kwa lugha ya Kiarabu tushindwe hata kuulizia. Wewe andika tu kwa Kiswahili Udi Salib, nenda kwa Hussein mwambie nataka Udi Salib, atakupa. Sasa mti huu huwa unakamuliwa kwenye mafuta maalumu. Sasa yale mafuta yanaitwa ni mafuta ya Udi Salib, yameingia kwenye mchanganyiko wa mafuta ya Zainayasi. Udi Salibi wataalamu wameuelezea, hata ukiingia Google ukaandika kwa lugha ya Kiarabu kama unajua, iseti simu yako alfabeti za lugha ya Kiarabu, andika Udu Salibe, wataleta maelezo wakisema hiya shajaratun jamilatun, nao ni mti mzuri, maa alwaniha, unapendeza pamoja na rangi zake, waraihatiha alhalwa, na harufu yake ni tamu, tajdhibu nahala watuyura, ni mti ambao una kawaida ya kuwavutia nyuki na ndege. Hata ukiutazama mti ule utaona ndege wengi wametua, lakini pia nyuki wanakwenda pale wanafyonza ule utomvu wa mti. Na nyuki hafyonzi isipokuwa ni mti wenye faida, kwa sababu anakwenda kutengeneza asali, asali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu ndani ya Qur'ani akasema shifau linnas, ni ponyo kwa watu. Asali watu wanaitumia kunywa kwa ajili ya kutibu maradhi. Asali inachanganywa na dawa nyingine, unaweza ukachoma kwa ajili ya kuondosha mafundo ya kichawi. Asali unaweza ukaitumia kwa ajili ya mvuto. Asali inakubalika sehemu zote, sio kwa ajili ya kula tu, hata kwa kufukiza, hata kwa kupaka inatumika, hata kwa kuoga asali inatumika. Sasa nyuki na ndege wanaupenda sana huu mti. Nyuki wanafyonza ule utomvu kwa ajili ya kwenda kutengeneza asali. Kwa hiyo umefanyika utafiti na majaribio ya kutosha kwamba mafuta yanayotokana na udu salibi yana uwezo mkubwa wa kutatua shida nyingi zinazomsibu mwanadamu. Huo ni mti wa kwanza. Na mti wa pili unaitwa ushubul labani. Haya ni maneno mawili ya lugha ya Kiarabu. Neno la kwanza ni ushbu, likiwa na maana ya majani, na neno la pili al-laban likiwa na maana ya maziwa. Kwa hiyo kuna mudhafu na mudhafu ilaihi, majani ya maziwa. Kuna wengine wanauita mti maziwa. Kwa nini? Kwa sababu huwa unatoa utomvu mweupe mfano wa maziwa hivi. Sasa mti huu tunaambiwa hiya kaghidhai linnahli, ni kama vile chakula cha nyuki. Yuhibbuha kathiran, nyuki wanaupenda sana. Kwa ukishaona kitu kinapendwa na nyuki na nyuki wamefanya kama ndio chakula chao, basi kina manufaa makubwa sana upande wa tiba. Huo ni mti wa pili. Lakini mti wa tatu unaitwa lafandar. Wataalamu wameuelezea, na hii ndivyo ilivyokuja kwenye Google, wakasema hiya shajaratun tuhibbuha an-nahalu lirahiqiha alhalwa wa yuhibbuha albasharu liraihatiha aljamila. Ni mti ambao nyuki pia wanaupenda kwa kinywaji chake kitamu. Yaani lafandar, ule utomvu wake ni mtamu, nyuki wanapenda sana. Lakini binadamu pia mti huu anaupenda kwa sababu ya harufu yake ni nzuri.
Ukitumia mafuta ya mti huu utapendwa sana, iwe ni kwenye biashara zako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye ndoa yako, na iwe ni kwenye mahusiano. Ndio asili ya mti huu unaoitwa lafandar. Hiya shajaratun tuhibbuha an-nahl lirahiqiha alhalwa, ni mti unaopendwa sana na nyuki kwa kinywaji chake kitamu. Wa yuhibbuha albasharu liraihatiha aljamil, lakini binadamu pia wanaupenda kwa harufu yake iliyokuwa nzuri. Imetuchukua taklifa kubwa sana kuandaa mafuta haya, yaani kana kwamba wewe umetafuniwa tu, kilichobakia ni kumeza. Sasa ukishindwa kumeza, hasara yako. Mti wa nne ambao umeingia kwenye Zainayas ni mti unaoitwa Alqabsu Nabati. Hiya shajaratun jamila, wataalamu wanatueleza wanasema ni mti mzuri. Ma azharia, ni mti wenye maua unapendeza pamoja na maua yake. Wa hiya kashakli najmi, ukiutazama umbile lake ule mti ni kama vile umbo la nyota. Unavyoiona nyota zile kona kona zake, ndivyo ulivyo mti huu unaoitwa Alqabsu Nabat. Wa tuaddu hadhihi nabat idafatun jamila ila ayi hadiqa, mti huu unahesabika kuwa ni nyongeza nzuri sana pindi unapopandwa kwenye bustani yoyote ile. Hupendelea kule Mashariki ya Kati kuupanda kwa ajili ya kupendezesha zile bustani zao. Kwa hiyo ni nyongeza nzuri. Kwa namna ambavyo mti unavutia, na ndivyo ukitumia mafuta yake utakuwa ni mwenye kuvutia. Hatusemi tu uvutie kwa wanamume, uvutie kwenye biashara, uvutie kwenye kazi, uvutie katika mambo mengine chungu mzima. Manake mvuto ndilo jambo linalohitajika. Ukikosa mvuto, wewe una hasara kubwa sana. Watu usione wanafanikiwa, wanafanikiwa kwa sababu wana mivuto. Na ukiona wewe ufanikiwi kwa sababu huna mvuto. Hata unapokwenda kutaka kumkopa mtu pesa, kama huna mvuto hawezi kukupa. Umekaa kwenye biashara, huna mvuto, hawezi kuja kununua biashara yako. Kwa hiyo ni mti ambao mafuta yake yanafaa sana kwa ajili ya kutengeneza mvuto. Lakini mti wa tano unaitwa Alqatifa, tambutu wa auraquha fi shitai wasaifi. Unaota huu mti na majani yake, iwe ni kiangazi iwe ni masika. Walaunuha launu al-akhdar, na rangi yake yale majani ni rangi ya kijani. Wayuhibbuha an-nahalu aidha, pia ni mti unaopendwa sana na nyuki. Hii miti yote inapendwa na nyuki jamani. Lakini mti wa sita ni ule unaoitwa an-na'anaa. Wataalamu wanauelezea wanasema tunshitu liraihatiha alhilwa, ni mti unachangamsha sana kwa harufu yake nzuri. Wayusabu nahalu biljununi tijahi ila azhariha, nyuki wanapohisi kwamba upande ule kuna mti wa naanaa huwa wanapatwa na wenda wazimu, huwa wanaelekea kwa fujo katika hilo eneo. Tutakuelekeza kwenye biashara unatumiaje mafuta ya Zainayasi yenye mafuta haya ili wateja wapupie kuja katika biashara yako kama vile nyuki wanavyopupia kwenda katika mti huu wa naanaa. Tutakuelekeza, na hata kama hujaolewa pia tutakuelekeza Zainayasi unaitumiaje ili wachumba wafanye papara, wafanye pupa, ufanye kuchagua wewe mwenyewe unayemtaka. Ni mambo ambayo yanawezekana, ndio siri ambazo Allah ameweka kwenye miti hii. Na mti wa saba unaitwa kasfu safsafi, tambutu fil aradhi rutabi fi amrika shimaliya. Unaota mti huu katika ardhi zenye rutuba katika Amerika ya Kaskazini. Ndio mti peke yake tu ambao hauoti Mashariki ya Kati. Pia na wenyewe huu ni mti ambao una faida kubwa sana katika matibabu. Na mti wa nane ndio Zainayasi yenyewe. Kwa hiyo dawa hii haikupewa majina ya hii miti mingine isipokuwa imekuja kuchukua jina la Zainayasi. Huu mti wa Zainayasi wanasema hiya nabatu maaruf, ni mti maarufu unajulikana sana. Wa yu'addu min afdalil aghdhiyati linnahli, na unahesabika kuwa ni mti bora kwa ajili ya chakula cha nyuki. Walahu fawaidun jamma fi jihati alilaji, na una faida kubwa sana upande wa tiba. Hii ni miti saba ambayo imeingia kwenye mafuta yetu ya Zainayasi, na tumefanikiwa kupata pisi 100 tu, na watu kuanzia jana wameanza kuchukua Zainayasi.
Na hata ukienda kuzitazama kwenye shelfu zimechukua ile shelfu moja tu, ina maana ni chache sana. Na redio Afya inatangaza na watu wanachukua sana, na huenda sasa hivi zikawa zimebaki pisi 50, huenda kesho zikamalizika. Lakini pia kwa wale ambao hawajajiandaa waombe dua ili na Jumapili ziweze kupatikana. Wale ambao wamejiandaa ni vizuri wakachukue. Jumapili tutagawa vipeperushi kuelekeza namna Zainayasi inavyotumiwa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja ambaye hajaelewa pia na yeye tutakuja kumwelekeza vipi Zainayasi itumiwe. Muhimu ukiweza kupata mambo yote mawili inakuwa ni bora zaidi. Upate dua Jibril, lakini pia upate mafuta ya Zainayasi. Lakini pia siku ya Jumapili tutagawa kombe. Nilisema siku za nyuma ya kwamba sisi tumepata pipa ngapi? Mbili za maji ya mvua, na tumeyatunza kwenye pipa za plastiki kwa sababu hayatakiwi kugusa chombo cha bati au cha chuma au kufika ardhini. Na tayari kombe lake tumekwisha liandaa na visomo tunalifanyia. Almuhimu siku ya Jumapili ni kuja na maji yako ujazo wa lita 5 kwenye gereni ya plastiki. Lakini kama ulifanikiwa kuja wiki iliyopita na lita 1 ya yale maji pia uje nayo kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo utakuwa umetenganisha lita 5 ambayo haijafanyiwa kazi, lakini ile lita 1 tulishaifanyia kazi. Kuna jambo ambalo tunakuja kulifanya siku ya Jumapili, tusemeni inshallah. Inshallah. Kitakachofanyika kwenye hiyo gereni yako ya lita 5, utachotewa kombe ambalo hili kombe tumeziandika zile ayatu ibtali sihiri, zile aya zote ambazo ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha uchawi, utawekewa humo. Lakini tumeandika ayatu hali liluqad, zile aya zote ambazo ni munasaba kufungua mafundo ya kichawi, utawekewa humo. Lakini pia tumeandika ayatu nasri, zile aya zote ambazo ukizitumia unapata ushindi, tumeweka humo. Pia ayatul fathi, aya za kufungua mambo zimetiwa humo. Ayatu tanwir liljasad, aya kwa ajili ya kung'arisha mwili, pia na zenyewe zimeandikwa, zimewekwa humo. Kwa hiyo atapita mpitaji kwa mmoja baada ya mwingine, tunaweka lile kombe. Sasa hayo lita 5, kama ulikuwa una pipa azima nyumbani kwako, ndio tutakuelekeza kwenye hiyo lita 5. Sasa unakwenda kufanya nini kwenye hiyo pipa yako? Na kuna watu wamekinga mapipa huko. Sasa usije ukabeba pipa ukatuletea hapa. Wewe njoo na lita 5 inatosha. Lakini pia tumeiandika hii dua Jibril kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na yenyewe tumeroweka humo. Unaipata kwenye kisomo, lakini pia unaipata kwenye kombe. Na tutapeana maelekezo kwa mwenye maradhi anatumiaje, kwa mwenye sihiri anatumiaje, kwa mwenye mashetani anatumia vipi, anayetaka kutia nuru mwili wake kurejesha mvuto taelekezana. Kwa yule mtu ambaye anataka kuleki kwenye nyumba yake, kwenye biashara yake, pia tutaelekezana. Muhimu pupa yetu sisi na hamu yetu sisi ni kuona watu wanafanikiwa kupitia dawa zetu na kupitia dua zetu, kama ambavyo tumekuwa tukipokea pongezi kutoka kwa wengi kwamba wanafanikiwa sana, lakini tunasema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa Allah ndiye mwezeshaji wa mambo yote haya. Kwa hiyo inshallah leo tutaingia katika dua, na kila mmoja hapo alipo nitamwomba awashe ule udi wake sasa, halafu tutapeana manuizi namna ya kunuia kuhusiana na huo udi. Uwashe kwanza, ukishauwasha kisha ndio tutapeana manuizi. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.